Mara baada ya Simba kupangiwa na Al Masry, kuna kazi kubwa inafanyika hasa katika kuboresha pia katika eneo lao la kiungo, na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwa ukaribu tulishawahi kumzungumza hapa, na sasa taarifa zinasema kutokea pale bondeni Afrika Kusini, hii sio hapa tena nyumbani, kwa sababu nyumbani mimi unaweza ukajiandikia tu.
Ndio. Ndio.
Ila taarifa kutoka kwa waandishi pale Afrika Kusini ni kwamba zinaeleza klabu ya Simba katika mazungumzo ya karibu sana kumpata yule Karim Kimvuidi ambaye tulishawahi kumzungumza hapa pia, Mkongomani huyu, na ni nyota ambaye anakipiga pale Orlando Pirates, lakini hapati nafasi ya kucheza.
Mkongomani.
Yeye mwenyewe tu hapati nafasi ya kucheza. Orlando Pirates wao walitoa option, timu inayomhitaji Karim Kimvuidi wamchukue kwa mkopo, lakini sio kumsell moja kwa moja.
Sawa.
Timu ni nyingi sana zilizoenda pale ambazo zilikuwa zinahitaji kumchukua kama Pyramid moja kwa moja, lakini wao wanataka wampeleke kwa mkopo ili mchezaji apate game time ya kutosha, wamrejeshe baadaye mchezaji wao. Sasa Simba wao wanataka kutembea na hiyo biti ya tunamtaka kwa mkopo, na miongoni mwa ushawishi mkubwa ni kwa Fadlu Davids.
Option.
Unaelewa vizuri? Miongoni mwa ushawishi mkubwa ni kwa nani? Kwa Fadlu Davids ambaye yeye alishawahi kupita pale Orlando Pirates kama kocha msaidizi na amemuona mchezaji huyu, anamfahamu vizuri. Sasa taarifa zinasema mpaka sasa Simba wameshafanya mazungumzo na Orlando Pirates ili kupata huduma ya mchezaji huyo katika dirisha la usajili. Lakini nyota huyo mwenye umri wa miaka 22 ana uwezo pia wa kucheza winga wa kulia, lakini pia anaweza akacheza winga wa kushoto, na amevutia pia wa viongozi wa kikosi hicho cha Simba tangu kikipiga pale Maritzburg United ya Afrika Kusini na DC Motema Pembe. Sasa nikikwambia Maritzburg ya pale Afrika Kusini, ujue kocha mkuu alikuwa Fadlu Davids by that time, na ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye mwenyewe anawafahamu, ndio maana anarudi mara kwa mara. On top of that, bado wanahangaika na Bala Musa Conte ambaye atacheza CS Sfaxien ya Tunisia, huku pia akiwa ameshatoka kukiwasha pale ni mchezaji wa timu ya taifa ya Guinea pale. Kwa hiyo bado anaendelea kufikiria katika maeneo hayo. Kwa nini anahangaika na eneo la viungo? Ni kwa sababu anaamini ndio eneo ambalo linatengeneza, ndio eneo la kupika, ndio eneo la jikoni. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama yatatiki madili yote haya, tutaona Simba ya tofauti na aina yake, kwa sababu wao ni vijana ambao wote ukiangalia age, vijana wadogo hao ambao wako na nishati ya kutosha ambao watawasaidia katika michuano ya kimataifa.
Tu ni mechi nzuri na Simba wasichukulie hizi sasa, kwa sababu wana malengo ya kufika fainali kwa mujibu wa msemaji wao. Kwa hiyo wanahitajika sasa kwa hali na mali kuanza kujizatiti kuhakikisha kwenye mechi wanafanya maandalizi makubwa, na maandalizi makubwa kama hivyo, wana nafasi pia ya usajili katika maeneo ambayo wanaona mashimo wao wanaweza kuyaziba, basi wayazibe, kwamba mwalimu anamtazama yule Rubi ambaye mchezaji ambaye anamfikiria muda mrefu kumuongeza, basi wafanye hivyo, na kwa sababu ni mchezaji wanasema kwamba ni anataka kutolewa kwa mkopo, Simba wapambane ili wapate waongeze katika safu yao ya kiungo, kujizatiti kwamba wawe imara zaidi. Lakini pia kama watampata yule Conte yule mwingine ni mchezaji mzuri, atakuja kuleta changamoto nzuri sana katika upande wa midfield ya chini. Kwa hiyo wakiimarisha maeneo haya mawili ya watakuwa na timu bora, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Simba sasa hivi wanavyocheza, watakuwa na timu nzuri, kwa maana wakiongeza hawa wawili sehemu ambazo wanahisi wao kuna tatizo, na sisi pia tunaona ukimkosa Kagoma katika eneo la shimo la chini inakuwa kidogo kuna shida. Kwa hiyo ukimpata huyu kama Conte atakwenda kuziba hiyo nafasi, kwa sababu ni bado mdogo, lakini pia performance yake ana uwezo mkubwa wa kucheza kwa Simba ili alivyosema Ahmed, semaji la CAF kwamba wanafanya maandalizi haraka sana kuanzia sasa, basi maandalizi ya kwanza wafanye katika kuboresha katika haya maeneo, ili wakienda kukutana na hawa mwamba, kwa sababu ni timu nzuri, Al Masry ni timu nzuri, sio ya kuibeza. Kwa hiyo ni mechi nzuri, itakuwa ni ya kuvutia. Kwa hiyo lazima Simba wajizatiti kwenda kuongeza midfield yao ili
Sawa, Al Masry ni timu ya namna gani? Ni timu ya namna gani? Kwa sababu unafahamu kwenye michuano ya CAF Confederation 2018 Al Masry na Simba mechi ilimalizika kwa suluhu, sijui unanielewa vizuri.
yeah.
Walicheza kule nchini Misri, lakini baadaye Simba wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, si ndio, Dar es Salaam, ngoma ikaenda kwa sare ya 2-2.
Yeah. Yeah.
Na ni timu ya namna gani hii ambayo kwa msimu huu ipo? Kwa sababu nimejaribu kuangalia kwenye msimamo wao pia hawako kwenye ubora, kwa sababu nafasi ya 4, lakini ligi ya Misri Ni difa na ligi yetu. Unaweza ukawachukulia poa kwenye msimamo wa ligi kule Misri, lakini kumbe ni timu imara kabisa. Ukiwatazama wewe binafsi, umewatazama Al Masry timu ya namna gani, na Simba wanaweza vipi kupata upenyo pengine, kwa sababu wanaanzia ugenini. Wanaweza wakafanya nini, vitu gani vya muhimu kuhakikisha wanaanza kutengeneza matokeo kuanzia ugenini?
Ya Simba kwa sasa hivi kwanza wanacheza vizuri wakiwa wanacheza ugenini, kwa maana kwamba wana benchi la ufundi zuri wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, wanaheshimu mpinzani, na inapofikia kipindi kwamba unapomheshimu mpinzani basi unatengeneza mashambulizi yako kiakili, na unapotengeneza mashambulizi yako kiakili unafanikiwa, kwa maana kwamba tuangalie wanapocheza na wale wa Nigeria walipata goli kwa haraka sana aliyofunga Zimbwe, wakawa wanaona kwamba anapiga cross kumbe linaenda kuwa goli, lakini tu ulikuwa umakini tu dakika za mwisho beki wetu wakati mabeki wa timu ya Tanzania ya kati ya Simba Sports Club walikuwa wamefanya uzembe, ilifikia kipindi kwamba na wale jamaa wakaja wakapata magoli yao mawili kwa 2-1. Lakini niweze kusema tu Fadlu ni mzuri sana kimbinu, na ndio maana naimiza kwa hao wachezaji ambao yeye anawahitaji, ikiwezekana wakimpatia itakwenda kuwa mechi bora sana, na anaweza akapata mafanikio na wanaweza wakashinda hiyo mechi hata kama kwa
Kwa hao waliopo Simba hawawezi kufanya chochote mbele ya Al Masry
no na waheshimu mpaka hapa timu walipofikisha kwamba wamefikisha kwa uwezo mkubwa, wametumia energy kubwa sana mpaka timu imefika hapa. Kuongeza nguvu sio dhambi, kwa maana kwamba inapofika kipindi kwamba ukiona kwamba mashindano yameongezeka chachu ya kivita, lazima uongeze jeshi. Kwa hiyo kuongeza jeshi na kuja kukusaidia pia, unasema akitoka hapa Pasco basi Kisiki yupo, na akitoka Kisiki atakuwepo Raba Lusajo au atakuwepo nani, atakuwepo Poa, atakuwepo, yani inatakiwa uboreshe katika maeneo kila sekta pale kuna kumetimia. Kwa hiyo naweza kusema tu Simba hii mechi wasiichukulie easy, wakijiandaa vizuri Simba wanatoboa, wanakwenda katika fainali vizuri, kwa sababu wakiwafunga Al Masry ya no, mimi naiangalia kwa sababu wanacheza vizuri sana Simba, na ndio maana kama watakuwa wanaongeza hizo sehemu ambazo wao wanajua kuna mapungufu, na kwa sababu tayari washajua kuna mapungufu, wakishaongeza hao watu na watu ambao wanawahitaji ni watu bora, kwa sababu ni wachezaji tumewaona wana uwezo.
anda nusu fainali. Ndio.
Kwa hiyo wakishaongeza katika hizo nafasi watakuja kuleta changamoto nzuri sana, kwa sababu mtu kama Conte ukija huwezi kumweka benchi, anakaa kabisa kwenye ile namba 6, anakupa kitu. Kwanza ni namba 6, sio mvivu, sio ile yuko slow, yuko high speed, ana uwezo wa kutembea mbele kama yani, kuna wakati unamtafuta anacheza namba ngapi, kwa maana kwamba uwezo wake wa kupush team. Kwa hiyo inapofikia kipindi kwamba wakimpata kama huyu mtu, inakuwa Simba watakuwa wameimarika sana, watakuwa ni timu nzuri na watakuja kuwaumiza watu wengi sana, kwa maana kwamba wanacheza kimbinu, wanacheza utulivu mkubwa sana. Ila wale watu pasi zao, wale jamaa wanacheza pasi za haraka haraka mno, alafu wanahesabu sana. Al Masry ni wazuri sana kwenye tekniki pia, wanacheza pasi za haraka, lakini pia ni watu ambao wanatumia counter attack. Wanaweza kupiga counter attack, wana watu wao wazuri, wakipiga pasi tatu washafika golini, unakuta wana score. Kwa hiyo Simba pia wawe makini kwenye hilo. Ni timu ambaye iko vizuri, kwa sababu si timu ndogo, ni timu kubwa,
Ina historia yake pia.
ina historia yake pia.
Sawa.
Takwimu na rekodi za hivi karibuni kwenye eneo zima la performance wise kwa hizi timu mbili, kwa maana ya Simba pamoja na timu ya Al Masry, utagundua kwamba ni timu mbili ambazo zinakutana, mmoja kwa miaka hivi karibuni akiwa na rekodi nzuri sana kumzidi.
Ndio.
Walikuwa na timu ya Enyimba pamoja na El Zamalek, ambayo Zamalek pia ni timu ya pale pale Misri, sio? Kwenye kundi lao walimaliza nafasi ya pili wakiwa wamekusanya alama 9 na wao walivuna alama 7 wakiwa nyumbani, na bahati mbaya walivuna alama 2 wakiwa away. Kwa tafsiri hii sasa, kulingana na hizi takwimu, manake alama nyingi wamevuna wakiwa uwanja wa nyumbani tofauti na away, manake ni timu nzuri pia inapokuwa uwanja wa nyumbani. Lakini pia ukiangalia msimu huu kwenye ligi wako nafasi ya 4, hawako nafasi mbaya sana. Nafasi ya 4 ukiangalia watu ambao wako juu yao ni Al Ahly, Zamalek pia pamoja na Pyramid ambaye ndo anaongoza ligi. Wao wako nafasi ya 4, maanake wana alama 23 wakiwa wamecheza michezo 14. Ni timu ambayo ukiangalia kwa ligi ya Misri kuwa nafasi ya 4, maanake unatarajia kwamba ni timu ambayo inaonyesha ushindani kweli kweli katika hilo eneo. Lakini pia Ni timu ambayo imekusanya wachezaji wengi sana wenye asili ya Misri, na of course timu nyingi za Misri zimekuwa hivyo, zinaamini sana katika ubora wa wachezaji wao, na wao wana hiyo sanaa na desturi hiyo ya kukusanya wachezaji wengi ambao ni wa Misri. Kwa hiyo hata ukiangalia kikawaida kwamba idadi ya wachezaji wao wengi ambao walikuwa wapo kwenye haya mashindano wengi sana ni wazaliwa pale pale Misri. Lakini ukirudi kwenye competition ya kimataifa zaidi, miaka hivi karibuni Simba unajua ameenda back to back kwenye Champions League, lakini pia Confederation, tofauti na Al Masry ambaye yeye nafasi ya kwenda Champions League kwake imekuwa ngumu sana, na unaelewa kwa sababu ya uwepo wa Al Ahly, Pyramid pamoja na Al Zamalek. Kwa hiyo yeye kupenya tu kwenda Champions League kwake imekuwa changamoto, tofauti na Simba ambaye yeye amekuwa akishiriki hata ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ana experience zaidi Simba kuliko Al Masry kwa miaka ya hivi karibuni. Unajua, ukifuatilia kwa nyuma, wakati naizungumza Simba ambayo ilicheza na Al Masry miaka michache hapo nyuma, utagundua kwamba ni kipindi ambacho pia Simba alikuwa bado naye anatafuta rekodi Afrika, lakini hivi sasa amepata rekodi ambazo zinaridhisha kidogo, japo hajafikia hiyo rekodi za juu kweli kweli, lakini ni rekodi ambazo zinaridhisha kwa sababu ukienda back to back quarter final unaonyesha kwamba kuna standard ambayo umeiweka. Kwa hiyo ni kama vile Simba sasa hivi wapo kwenye standard ya quarter final. Sasa wamekutana na timu ambayo kiuhalisia haipo kwenye standard ya quarter final kwenye Champions League. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba Al Masry watahitaji kuonyesha surprise katika haya mashindano. Simba Sports Club watahitaji kuonyesha quality walionayo kulingana na performance ambayo wameionyesha kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo utagundua kwamba ni aina ya mechi ambayo itakuwa nzuri sana. Mimi unajua huwa naogopa sana hizi timu sasa zinazotoka ukanda huu wa kaskazini. Na mara nyingi sana ukiangalia ni kweli kwa timu za Tanzania zimefanikiwa kushinda baadhi ya michezo kutoka timu zinazotoka ukanda huu, lakini ni miongoni mwa timu ambazo kwenye hatua za knockout huwa ni wabaya sana, kwa sababu wanajua kununua muda uwanjani, lakini pia ni aina ya timu ambazo wanajua wacheze vipi mechi ya nyumbani na mechi ya ugenini. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho baada ya kuona draw hii Simba amepangwa na Al Masry ya Misri, kitu cha kwanza kabisa ambacho kilinijia kichwani, namna gani Simba atacheza mechi ya away. Yes, this season amekuwa na consistency nzuri sana kwenye michezo ya away. Unajua alivuna alama kwa Sfaxien akiwa nyumbani kwake, licha ya kwamba hakuwa na performance nzuri sana, lakini mentality na akili ya Simba ilipotea tu kidogo mbele ya Constantine. Inawezekana wangevuna alama tena away. Kwa hiyo sasa wanakwenda kukutana na Mwarabu mwingine ambaye akiwa Misri pia atakuwa na mashabiki wengi sana, lakini pia kwa sababu Simba anaanzia away, Al Masry watataka kuimaliza mechi nyumbani kwa sababu wanajua wakisafiri kuja Tanzania Benjamin Mkapa ni story nyingine, wanajua mechi itakuwa ngumu sana, kwa hiyo watahitaji kumaliza mechi huko huko nyumbani kwao. Sasa mentality za upande wa wachezaji wa Simba pamoja na kocha, namna gani wata approach game ya away, hapo ndipo ambapo hesabu za Simba zitaanzia, kwa sababu wakiwa away Simba wanatakiwa waangalie sana wasiconcede magoli mengi. Kwa timu zinazotoka ukanda wa kaskazini, ukiruhusu magoli mawili wakiwa uwanja wao wa nyumbani, ni ukweli tumeona maajabu mengi sana yametokea uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini concede magoli mawili unakuwa na mlima, kwa sababu wanaweza wakaja kununua muda uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatoka mchezoni kwenye ile kasi ambayo uko nayo ya kufanya comeback ikawa changamoto kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri plani ya kwanza ya Simba wana nafasi kubwa ya kusonga mbele, ila issue namna gani watakavyoichanga karata yao vizuri sana wakiwa ugenini. Wakifanikiwa ugenini kutoruhusu magoli mengi, itakuwa kazi rahisi sana kumaliza mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kama ugenini wataruhusu magoli zaidi ya mawili, mechi inaweza ikawa ngumu sana katika upande wa marejeano. Nafikiri kocha Fadlu pia ameonyesha, sio kwa maana ni mzuri, amecheza ugenini vizuri, lakini pia nyumbani amecheza vizuri sana kwenye group stage. Kwa hiyo kama atakuwa na consistency hiyo ya kucheza vizuri away na nyumbani, inaweza ikawa ni performance nzuri sana kwa Simba msimu huu na kwenda katika hatua ya nusu fainali. Kuna wakati pia inabidi uangalie hasa Al Masry wenyewe wakikaa sasa hivi wameangalia, wamepangwa na Simba, wanajua kabisa tunakutana na timu ya aina gani, timu ambayo this time around imedondoka tu shirikisho. Kwa hiyo wanajua kabisa kuna ugumu ambao wataupitia. Kwa hiyo hofu ambayo ipo kwa Al Masry lakini pia kwa Simba, wakiamini timu za Uarabuni zina ugumu wake, zinatengeneza mechi nzuri sana uwanjani. Kwa hiyo subiri tuone nani ambaye atatuliza akili zaidi. Hizi ni mechi ambazo nahitaji sana Watu watulize kwanza akili, kwa sababu ukipapalika tu kidogo unapoteana, na hii imekuwa ikigharimu timu nyingi sana sasa zinatoka ukanda tofauti na ukanda wa kaskazini. Tumeona hata timu za nafikiri za South Africa wamekuwa wakitolewa, sio kwamba hawana quality, ni hiyo tu wanacheza vipi na akili zao, kwa sababu hata tunaona miaka ya nyuma timu kama Mamelodi anatoka sio kwa sababu amekosa quality, ila amekutana na akili ya Ahly ikiwa imeswitch kwamba tunacheza mechi ya knockout, tunachezaje nyumbani, tunachezaje away. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Simba wanatakiwa kukibeba, na siku zote Simba kuishia hii hatua ya robo finali sio kwamba Simba anakuwa hayuko bora, ni kwa sababu mentally anakuwa anapotea, na mara nyingi sana anajikuta anatolewa katika hizi hatua. Nitakukumbusha wakati Simba amecheza quarter final ya Champions League dhidi ya Kaizer Chiefs, alikosa utulivu wa akili, overconfidence, ameongoza kundi mbele ya Ahly, akaona kwamba hii ndio, na ilikuwa story ya hivi kwamba Simba ameshamaliza na kwenda hatua ya nusu finali, kwa sababu akili ya watu wengi kwenye uchambuzi tulianza kuzungumza kwamba Simba anaanzia away.
Amaliza. Ndio mwisho wake.
Kama anaanzia away, manake anaweza akazuia pale South Africa akafungwa hata goli moja mawili, lakini kilivyotokea ni kwamba watu ile overconfidence ikazidi.
Kwa
Sasa unakwenda away, hujakaa sawa, unaokota mpira wavuni wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mlima ukawa mrefu sana, na ilikuwa nafasi nzuri sana ya Simba kwenda, lakini nakumbuka Simba wanacheza quarter final ya Confederation Theo dhidi ya Orlando Pirates. Ni mechi ambayo inawezekana mnyama angetulia uwanja wa Benjamin Mkapa angeimaliza, lakini anakwenda wanatolewa kwa mikwaju ya penalty. Na yote hiyo tena mikwaju ya penalty watu wametolewa hawakutuliza akili, kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana. Hata wakati Inonga alikuwa anakwenda kupiga penalty alikuwa na pressure kubwa. Kwa hiyo ni kama vile kuna baadhi ya vitu wakifika hizi hatua vinawaingia wachezaji, hata uongozi kwenye preparation yao wanakuwa wanajaza sana wachezaji, sasa ili mechi yani tufie uwanjani, yani si kwa hiyo hata wachezaji wenyewe ile favor inakuwa kubwa sana, wanakuta wanashindwa kucontrol uwanjani ile favor ambayo inawakuta. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kinachoangaliwa kwa Simba ni kutuliza kwanza akili, namna gani wanacheza game hii ya hatua ya quarter final. Kama watatulia, wana nafasi ya kwenda katika hatua ya robo ya nusu finali.
sawa, na kwa namna ambavyo uliwatazama Al Masry, namna ambavyo alipitapita katika mechi zake, Al Masry dhidi ya Black Bulls, wakishinda goli 3-1 wakiwa nyumbani Al Masry, lakini wakicheza
Yeah. Hiyo ni mechi ambayo walikuwa nyumbani. Game ya Zamalek na wao iliisha 1-1 ya kwanza, na mechi ya pili ikaisha 1-1.
ilisha, yes, na wakaja wakacheza Al Masry na jamaa wanaitwa Enyimba, wakampasua
Enyimba. Kwa sababu Enyimba timu ambayo nayo pia kwenye namna imepoteza rada kwenye sasa hivi
Wana hali mbaya sana.
Enyimba mpotea.
poteana sana sasa hivi.
Kocha wao George Finidi pale.
Sasa hivi Enyimba amepotea ndugu yangu.
Wana kocha mkubwa sana ni nakumbuka kikosi cha kina Sunday Oliseh.
Naam, wanasema wamedrop. Enyimba amedrop,
Ameshuka. Sio Enyimba huyu tunayemfahamu.
sio Enyimba yule ambaye tumezoea kumuona.
Enyimba hadi anaorodheshwa kwenye AFL rafiki yangu kwa heshima ya miaka ya nyuma.
Yaani Enyimba kapasuliwa na Zamalek 3-1, lakini Al Masry naye akajipigia,
Na of course sababu Al Masry alimaliza nafasi ya pili akiwa na alama 9, alafu nafasi ya tatu alikuwa na alama 5. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti wa hilo gap. Waarabu walivuna tu alama alafu wakasogeza wakatusogee mbele. Kwa sababu hilo kundi lilikuwa na timu kutoka Misri mbili. Walikuwa Zamalek na hao El Masry, na wote wamemaliza mmoja akiwa juu, mmoja akiwa chini. Zamalek akiwa anaongoza kundi, alafu wa pili akiwa Al Masry ambaye yeye alimaliza akiwa na alama 9. Na huyo nimekwambia El Masry yeye nyumbani ndo alikusanya alama nyingi, alikusanya alama 7. Away kakusanya alama 2 tu.
sababu akiwa nyumbani alipiga Enyimba goli 2-0.
Yeah.
Na baadaye aliposafiri wakicheza na Enyimba akatoka 1-1.
Kampasua
Kwa hiyo utaona wazi kampiga Enyimba, lakini hajapasuka dhidi ya Zamalek.
1-1.
Kwa hiyo sio timu ya kuichukulia poa.
Sasa wale si wanajuana, wale Waarabu, yani kila mmoja yuko nyumbani. Hizo game za Zamalek na hao El Masry mechi ya nyumbani kabisa hiyo, wanajua namna ya kupasuana.
Kama tu Simba na Yanga wanavyojuana.
Lakini ukiangalia umeona hapo kwenye hizo takwimu, hawa jamaa mpaka wamefuzu hatua hii ya quarter final hawajapata ushindi wote ule away.
Yaani wao ni nyumbani tu.
Wao ni nyumbani, alafu wameambulia suluhu zao sare zao mbili ugenini, vuna alama 2 inatosha, wamekusanya. Yaani hiyo sasa nakupa ile mahesabu. Unajua hizi timu za kaskazini wanacheza sana kwa mahesabu. Yaani anaangalia mimi navuka vipi kwenda hatua inayofuata. Ukiangalia hizo game zote zilizoisha 1-1 1-1, Kwa namna ya mechi zilivyokuwa, inawezekana kama wangefungua busa kama walivyofungua michezo ya nyumbani wangepata matokeo, lakini respect kubwa, wanazuia kwa idadi kubwa, wanashambulia counter, mechi imeisha 1-1, wanatulia, wanavuna alama, wanakwenda hatua inayofuata. Yaani ndivyo namna ambavyo wanacheza. Waga hawana ile papara kwamba hapa sasa inawezekana tuchape, ila ukiona huyu kibonde sana ndio utaona wanakuja sasa, wanapiga goli la kwanza, la pili, wanatulia. Huo ndio mpira wao.
Sasa tumejaribu kuangalia Simba kwa misimu hivi karibuni wamekuwa na mentality ya kujaribu kutafuta pia matokeo ugenini, na kwa Waarabu pia wamejaribu kuonyesha hilo. Nakumbuka misimu minne nyuma Simba dhidi ya Ahli, kina RS Berkane, kina Raja Casablanca, kina Wydad Casablanca, mnyama alikuwa akiingia huko Uarabuni anatetemeka, akienda Cairo International pale anatetemeka, akienda pale Julai 5 Algeria anatetemeka, akienda pale Mohamed wa tano pale Morocco anatetemeka. Lakini this time kama vile wameanza kuwa na hiyo confidence, wamekuwa wakianza kupata matokeo. Sasa walicheza na Constantine kwenye uzani wa Constantine pamoja na Al Masry. Uzani,
Ingiwa na timu kama Kaizer. Kaizer walikuwa hawana takwimu za kutisha, lakini ni timu kubwa South Africa. Yaani ukitaja Kaizer Chiefs wataja moja kati ya timu kubwa kweli kweli pale South Africa. Na ni msimu ambao Simba alikuwa anakwenda anajua kabisa anacheza na timu kubwa ya South Africa, sio?
yes.
Kwa hiyo hata kama alitolewa na Kaizer Chiefs, nasema kuna namna ambavyo alikuwa na daraja kubwa.
Lakini pia hata ile Kaizer kama mlifuatilia, Simba alienda kutaka kujipima ubavu na Kaizer Chiefs kwamba watake na wao kutokuwaheshimu wapishane pishane.
Alafu kisiki hapo hapo
Ya, sasa si ndio kwenye yani unajua ile ilikuja kwa sababu gani?
Kilichowakuta ni nini?
Simba alikuwa katoka kuongoza kundi, alafu hilo kundi ilikuwa ni Simba ambayo ina watu wa maana, alafu ni wa moto, yani Miquissone kwenye ubora wake, sio?
kina Chris Mugalu
Kwa sababu ndio ule msimu ambao wanaongoza kundi mbele ya Ahly, Ahly akiwa nafasi ya pili. Sasa walikwenda kule wakiwa na confidence kwamba performance ambayo tumeonyesha group stage, huyu Kaizer tunakufa naye mapema hata ugenini. Umeelewa? Ehe, lakini ukienda katika uhalisia, Kaizer Chiefs sio timu ya kuiendea kichwa kichwa kwa kipindi kile, kwa level ya timu zetu za Tanzania, licha ya kwamba tulikuwa tunakuwa.
Yes, kwa sababu alienda kucheza na Kaizer, Simba akapasuka goli 4, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa tishio sana ni Samir Nurkovic ambaye alikuwa
Samuel Nokovic, yes. Mbona nimekwambiaje? Yaani kipindi anakutana na wale watu, wale wote walikuwa wanakutana nao ni wako bora. Yaani katika hali ya kuelezea kwa level aliokuwa nayo Simba kipindi hapo cha nyuma na sasa hivi, wale walikuwa kwenye level kubwa kuliko Simba. Lakini this time around wanakwenda kucheza na Al Masry, Simba akiwa na level kubwa kuliko Al Masry miaka ya hivi karibu.
kwa Almasi.
Sababu kuna quarter final nyingine walicheza na Wydad, sio?
yeah.
Wydad kama mnakumbuka Casablanca.
Ile ambayo Simba wakamtoa ile. Au ile ipi?
Quarter final zote Simba ambazo kaenda nne.
Yes, walikutana na